Na maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kitaifa mwaka huu yamefanyika hapa katika mkoa wa Ruvuma, na mgeni rasmi alikuwa ni Dr. Philip Mpango. Katika hotuba yake ambayo ameizungumza hapa, ametoa wito kwa TACAIDS kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi yanaendelezwa.
Napenda kutoa rai kwa TACAIDS kushirikiana na wizara za kisekta, wadau na jamii kwa ujumla kuweka mkazo katika kudhibiti mazingira yanayochochea maambukizi. Baadhi ya mila na desturi zetu pia zinachangia maambukizi mapya ya VVU. Ninaendelea kutoa rai kwa wananchi wa Tanzania kuzingatia maudhui ya elimu inayotolewa kupitia kampeni mbalimbali kwa ajili ya kubadili tabia, kuachana na mila zinazoweza kuwa vichocheo vya maambukizi na kuendelea kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kasi ya maambukizi katika kundi la vijana bado inaonekana kuwa kubwa. Takwimu za hali ya ukimwi nchini zinaonyesha kuwa kundi la vijana na hasa wa kike ndiyo liko kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi mapya ya VVU. Aidha, natoa wito kwa vijana kujitambua, lakini pia kujithamini na kutunza maisha yao kwa kujikinga na maambukizi mapya ya VVU. Na kwa vijana ambao tayari wanaishi na VVU, ninawasihi waendelee kutumia dawa za ARV kwa usahihi ili kufubaza makali ya virusi na kuimarisha afya zao.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miongoni mwa watu ambao walipata fursa ya kuzungumza katika jukwaa hili, akizungumza na Watanzania, amewataka wanaume kujitokeza kwa wingi kwenda kupima wakati huu, kwa sababu wao wanatajwa kuwa ni kundi ambalo limekuwa halijitokezi kwa wingi kupima virusi vya ukimwi.
Tafiti zetu kwa ujumla zinaonyesha wanaojitokeza kupima kwa ujumla wake, ambako kwa wingi zaidi ni wanawake. Wanaume bado wanategemea majibu ya wake zao. Ndugu wa Tanzania, wanaume wenzangu, mko hapa, wanaume mpo? Wanaume mpo? Msiniangushe. Mimi ni balozi wenu na wakiwakilisha nyie kwenye kujitokeza kupima. Nimeshapima. Natoa wito kwenu wanaume wote, twende tukapime. Iko tabia ya wanaume, badala ya kufuatana na mkeo kwenda kupima, unamtuma mkeo akapime, na akirudi yuko safi, na wewe unaringa kuwa uko safi. Usijidanganye. Tuwaambie hawa Wanaume mnanisikia eh? Sasa ili mradi balozi wenu leo niko hapa na nawahamasisha kwenda kupima. Baada ya tukio hili, wanaume wote leo tuvunje rekodi kwenda kupima kwenye banda letu lililoko hapa, kwenye mabanda hapa. Kwa ni matarajio yangu wanaume wenzangu, tutajitokeza ili tuvunje rekodi na sisi ya kupima kama ambavyo wanawake sasa wanatuzidi kwa kupima.
Tatizo la ukimwi bado ni janga na bado lipo, na hasa kwa nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo jingine ambalo ningependa kukumbusha ni kwamba kwa kuwa na mwendeleo wa uwepo wa Watanzania wanaoishi na VVU lakini na ukimwi, serikali imeendelea kubeba jukumu kubwa la kugharamia matibabu ya kundi hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, inakadiriwa kila mwaka kila mtu anayeishi na VVU katika taifa letu anatumia fedha za Tanzania zisizopungua 400,000, na kama Unavyojua tuna makadirio ya watu wenye VVU na ukimwi milioni 1.7 nchini. Kwa hiyo taifa letu limekuwa likitumia zaidi ya shilingi bilioni 750 kwa ajili ya kuhakikisha tunafubaza VVU na ukimwi ndani ya taifa letu.
Mkuu, maadhimisho haya yamefanyika katika mkoa wa Ruvuma, lakini wilaya hii ya Songea. Umepokeaje na unafikiri yatakuwa na chachu kiasi gani katika mapambano ya kupinga virusi?
Okay. Maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kitaifa yamefanyika katika mji wa Songea na sisi tumeandaa vizuri kama unavyoona umati wa watu hapa. Tunaishukuru sana Tanzania, tunashukuru sana Wizara ya Afya, tunashukuru sana Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kupanga maadhimisho haya yafanyike katika mji wa Songea. Tumepata viongozi wazito, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumempata Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri kadhaa, makatibu wakuu kadhaa, mabalozi mbalimbali wamekuja hapa. Kwa hiyo yamefana vizuri na wananchi wameyapokea vizuri sana. Tunashukuru sana.
Hii itakuwa na chachu kiasi gani katika mapambano, elimu ambayo imepatikana katika siku hizi?
Kama unavyofahamu, mkoa wa Ruvuma ndo mkoa unaongoza kwa wananchi wake kujitolea kwenda kupima ukimwi. Sisi hatuogopi ukimwi. Na katika ulimwengu wa ukimwi, kama huna woga, kama huna hofu, tayari umeshaushinda ukimwi. Kwa hiyo wanaruvuma kitaifa ndo wanaongoza kujitolea kupima ukimwi. Maana yake ni kwamba ugonjwa huu tunaweza kuudhibiti. Kwa hiyo hii ni chachu kwanza, wanaruvuma wengi wataendelea kwenda kupima, lakini pia wataelewa vizuri jinsi ya kujikinga, na wale ambao bahati mbaya wameathirika watafuata kanuni mbalimbali za kuweza kudhibiti kwa ujumla.
Wametajwa wanaume kama kundi ambalo lina uoga, na sisi ndio wanaume wenyewe. Neno lako kwa wanaume.
Wanaume wote waache tabia ya kuwategea wanawake kwamba kwa kuwa mwanamke ameenda kupima ukimwi, yeye akikuta hana maambukizi, basi wanaume hawaendi kupima, wanafikiri na wao hawana. Hapana, na wao wakapime kivyao.
Naitwa Mwakilima, Shekhe wa mkoa wa Ruvuma. Kubwa tunalosema ni kukosekana kwa maadili na elimu sahihi ya mazingira. Sisi watu wa dini tunaona kuna maeneo mengi ambayo jamii imeteleza. Miziki, ngoma za ovyo, ngoma za usiku, vilabu na mfano wake, miongoni mwa mengine katika dawa za kulevya, yale ambayo yanasababisha mmomonyoko wa maadili. Na makundi yote haya tunamwona anayelengwa ni mtu mmoja tu, kijana. Sasa kwa sababu hizo sisi tunatoa wito, sisi watu wa dini kwa nafasi yetu tunawaalika watu warudi kwenye dini na imani zao ili kutengeneza sasa ule ustahamilivu na utengamano wa kijamii. Hilo ndio jambo kubwa tunalodhani.
Na maadhimisho haya yamefanyika katika mkoa wa Ruvuma, unafikiri kuna chochote kinaweza kikaongezeka katika harakati za kupinga maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Nitumie fursa hii kwanza kuishukuru serikali. Jambo hili limeleta mwamko mkubwa na watu wengi wameelimika. Katika jumla ya mambo mengi ambayo watu wamenufaika nayo ni elimu ya ukimwi. Umemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema idadi kubwa ya watu imepima Songea. Sasa hii ni hatua moja kubwa sana kuelekea kwenye zero ya ukimwi Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana.
Labda tuambie, vijana wametajwa kuwa sehemu ya watu ambao wanaathirika kwa kiasi kikubwa na maambukizi haya ya virusi vya ukimwi. Neno lako kwao, na unafikiri nyinyi kama vijana wa chama nafasi yenu nini kuhakikisha mapambano ya virusi hivi?
Awali ya yote sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia Jumuiya ya Umoja wa Vijana, Mheshimiwa Makamu wa Rais ametaja kundi la vijana ndio linaathirika katika nafasi kubwa na maambukizi ya ukimwi. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi jukumu letu kubwa ni kuwaasa vijana wenzetu kwanza wasishiriki ngono kwa umri wakiwa na umri mdogo. Tunawaasa vijana wengi waendelee kupata elimu. Baada ya kupata elimu yao watakuja kushiriki haya mambo, lakini pia tunawaasa pia waweze kutumia kinga. Kwa wale ambao wanaona wao umri wao umefika kuweza kushiriki matendo hayo, basi wakumbuke kutumia kinga. Vijana tunapeana hamasa ya kutoa hamasa tena kwa watu wengine kama vijana na makundi haya madogo ya vijana kwamba tusiwe na haraka ya kujiingiza kwenye mahusiano, kwa sababu vijana wengi waliotajwa ni umri ambao bado wanasoma. Kwa hiyo tunawaomba vijana wengi wasijihusishe na haya mambo.
Sio kutoka hapa katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea ambapo maadhimisho haya yamefanyika mwaka huu. Mimi naitwa Shehani Mzaina wa Toka Zamani TV. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama kengele. Lakini pia tunapatikana pale Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Ciao.